Okay, again we back with TZ Time Online TV at a catch up. Tunakusogeza mbele kabisa, mtu mzima Mbosso Khan, bana mtaalamu wa mashairi, bana yule mtaalamu mwenyewe Shalkan. Tutaweza kujua kwamba Mbosso ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha burudani muziki Tanzania. Sasa kubwa kuliko yote, bwana Mbosso ameonyesha kabisa, ni wazi kabisa bado anamkumbuka marehemu aliyekuwa mpenzi wake Martha. Sasa hii imekuwa ni ya kizazi sana, na of course anaonyesha ni jinsi gani anamkumbuka. Kwa wale ambao hawamjui Martha, Martha ni yule comedian ambao alitutoka hivi karibuni, ambaye alikuwa ana date na Mbosso. Sasa tutakumbuka kwamba Martha na Mbosso katika mahusiano yao waliweza kupata mtoto mmoja. Sasa kubwa kuliko lote ni kwamba bado Mbosso hajaweza kupewa yule mtoto, na imekuwa ni kali sana, lakini pia inakuwa inasikitisha. Sasa Mbosso ameweza kuonesha kwamba bado anamisi na anamkumbuka sana, kwa sababu mwaka sasa umekatika, lakini of course bado anamkumbuka na of course anakumbuka kuna vitu anavimiss kutoka kwa Martha. Sasa ameweza kupost picha kwenye ukurasa wake wa Insta story na ameweza kuandika kwamba tutaonana tena, tutaonana tena means kwamba anaamini katika hilo na anaamini kwamba kuna siku moja wataonana, lakini kuna siku moja watakuja kuonana na maisha yatakuja kuendelea. Sasa imekuwa ni nzuri, lakini pia inakuwa ina unyonge kidogo. Sasa haina namna, ni mipango ya Mungu na Mungu ndo anapanga yote, na anayepanga ni yeye, na yeye ndo anaamua yupi aende na yupi abaki, japo tunaamini kwamba katika hili wote tutakuja kukutana kwa pamoja tukipeana mikono kabisa kwamba bana, tulikuwepo huku, tumekuja huku, na haya ni maisha pia yanaendelea. Nini maoni yako kwa Mbosso? Unaweza kumwambia nini? Basi drop comment yako pale chini, kwa sababu TZ Time Online TV we are here for you, na michongo yote ile ambayo inakuwa ikiendelea kupitia TZ Time Online TV unakuwa ukipata kabisa. Maisha yanakuwa yakiendelea na maisha yanakuwa mukide bomba kabisa. Sasa imekuwa kizazi. Anayekuletea maneno haya ni Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bwana, anatokea TZ Time Online TV. Ciao.